DW Habari za Afrika.
Kampala. Takriban maafisa 100 wa polisi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekimbilia nchi jirani ya Uganda mwishoni mwa juma, huku mapigano kati ya waasi wa M23 na jeshi la Kongo yakipamba moto. Hayo yameelezwa leo na msemaji wa jeshi la Uganda, Meja Kiconco Tabaro. Maafisa hao wa polisi wameingia Uganda kupitia mpaka wa Ishasha katika wilaya ya Kanungu, kusini magharibi mwa Uganda. Tabaro ameeleza kuwa polisi hao wa Kongo waliokuwa na bunduki 43 na risasi kadhaa walipokonywa silaha hizo. Msemaji huyo wa jeshi la Uganda ameongeza kuwa wanawake wajawazito, akina mama wanaonyonyesha na watoto wadogo walikuwa miongoni mwa wakimbizi hao kutoka Kongo. Mogadishu. Mamia ya raia wa Somalia wameandamana leo katika eneo kulikotokea shambulio baya kwenye mji mkuu Mogadishu kulipinga kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Mmoja kati ya waliojitokeza kwenye maandamano hayo yaliyoandaliwa na serikali, Abdisalam Ahmed Abdullahi, amesema wamemiminika barabarani ili kuonyesha umoja na kwamba hawawezi kutishwa. Mlipuaji wa kujitoa mhanga pamoja na watu waliokuwa na silaha walishambulia ufuko wa bahari wa Lido siku ya Ijumaa na kuwaua watu 37 na kuwajeruhi wengine wengi katika moja ya mashambulizi mabaya zaidi kuwahi kutokea katika nchi hiyo ya pembe ya Afrika katika miezi ya hivi karibuni. Manusura wa hujuma hiyo wameeleza jinsi washambuliaji hao walivyopanga kuangamiza kabisa. Video zilizosambazwa mitandaoni zimeonyesha miili ya watu iliyojaa damu na viatu vikiwa vimetapakaa kila sehemu. Bamako. Ukraine imekosoa uamuzi wa Mali wa kusitisha uhusiano wake wa kidiplomasia na Kiev na kuuita kama usioona mbali na uliochukuliwa haraka bila ya kufanya uchunguzi wa kina. Ukraine imeeleza kuwa hakuna ushahidi wowote uliotolewa kuonyesha kuwa nchi hiyo imehusika kwa namna yoyote ile katika mapigano yaliyosababisha vifo vya wanajeshi wa Mali na wapiganaji mamluki wa kundi binafsi la kijeshi la Urusi Wagner. Wizara ya mambo ya nje ya Ukraine imetoa taarifa hiyo kwenye tovuti yake baada ya Mali kutangaza jana Jumapili kwamba inavunja mara moja uhusiano wake na Kiev baada ya msemaji wa shirika la ujasusi la kijeshi la Ukraine kukiri kwamba nchi hiyo ilihusika katika mapigano yaliyosababisha vifo vya wanajeshi wa Mali na wapiganaji mamluki wa Wagner. Na hatimaye Tunis. Rais wa Tunisia Kais Saied aliyejilimbikizia madaraka makubwa miaka miwili baada ya kuchaguliwa katika uchaguzi wa mwaka 2019 leo amewasilisha fomu ya kugombea tena urais katika uchaguzi wa Oktoba 6. Saied mwenye umri wa miaka 66 amewaambia waandishi wa habari mjini Tunis kwamba uamuzi wake wa kugombea urais ni sehemu ya kile alichokiita vita vya ukombozi kwa nia kuanzisha jamhuri mpya. Wachambuzi wamesema wapinzani wa Saied wamekabiliwa na vikwazo katika azma yao ya kuwania urais, huku baadhi wakitiwa gerezani au kufunguliwa mashtaka. Kiongozi huyo hata hivyo amekanusha vikali madai kwamba serikali yake inakandamiza sauti za wakosoaji. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za Afrika iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.